رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
Tiwa na Mheshimiwa Boniface Getere na Mheshimiwa Goodluck Mlinga.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi. Katika ukurasa wa 21 wa hotuba ya waziri amezungumzia, inaanzia ukurasa wa 20 kuhusu usimamizi wa pori tengefu la Kilombero, na amesema kwamba kuna miradi kadhaa inaendelea katika pori hili ikiwemo mradi wa umeme wa maji Rufiji, Rufiji Hydro Power Project, na nanukuu, waziri anasema pamoja na umuhimu huo, bonde hilo linakabiliwa na changamoto za uvamizi kwa ajili ya shughuli za kibinadamu. Moja ya shughuli ya kibinadamu, Muhifadhi Spika Job Ndugai, zinazoendelea kule ni pamoja na ujenzi wa bwawa la kuzalisha umeme megawati 2100. Na ninapenda niwe very clear, Mheshimiwa Spika, hakuna mtu anayepinga nchi yetu kuongeza uwezo wa kuzalisha umeme, lakini tunataka taratibu za kisheria, taratibu za utunzaji wa mazingira na kuhakikisha ya kwamba nchi haiathiriki kwa ujumla wake kutokana na mradi mmoja tu ambao tayari una mbadala mbalimbali kama jinsi ambavyo tumekuwa tukielezwa hapa toka jana. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Nape amezungumzia kwamba Selous inategemea watu takriban mikoa mitano, na pamoja na kwamba ukikata miti ambayo inakatwa ambayo ni sawasawa na size ya mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Spika, mkoa wa Dar es Salaam una square kilometers 1360 na miti inayokwenda kukatwa ni square kilometers zaidi ya 1400. Kila mbunge hapa afumbe macho, aitazame Dar es Salaam yote, aione namna ambavyo ikiwa haina kitu kabisa jinsi ambavyo itakavyokuwa. Na mbaya zaidi ni kwamba eneo ambalo miti hii inakwenda kuondolewa ndio eneo ambalo lina unyevunyevu, ambao nyakati ambazo wanyama wanatafuta maji ndiko ambako wanakwenda. Lakini mimi sitaki kuangalia hiyo engo ya maisha ya watu, nataka kuangalia engo ya uchumi. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa mikakati ya nchi, tunataka itakapofika mwaka 2010 na 2025 tuwe na watalii milioni 8 kwa mwaka katika nchi yetu wanaoingiza dola za Kimarekani bilioni 16 kwa mwaka. Mheshimiwa Spika, watalii hawa hawatakuwa tena Northern Circuit, watalii hawa watakuwa ni Southern na Western Circuit. Ukishaenda ukaiondoa Selous yote, ukaondoa eneo, manake ni kwamba huwezi kufikia hii mikakati. Ni namna gani ambayo tunalinganisha mikakati yetu na mipango ambayo tunaifanya, hasa ukizingatia tuna alternative. Tuna alternative ya kuzalisha umeme, Mheshimiwa Spika. Tuna alternative ya bomba la gesi ambayo sasa hivi linatumika 6% tu. Na juzi hapa dada yangu Mbaruku amesema tusiite dada shemi, dada yangu Mheshimiwa Subira alisema gharama ya kuzalisha umeme kwa maji ni nafuu kuliko kwa gesi, lakini lazima serikali ikumbuke capital injection, the investment unayokwenda kuifanya kwenye huo uzalishaji wa umeme kwa maji ni kubwa mno. Itakuchukua miaka 30 kurecover mpaka urudi kuzalisha kwa senti 2 kwa dola kama jinsi ambavyo serikali inasema. Kwa nilikuwa naomba jambo hili Mheshimiwa Spika tuweze kulitazama kwa namna hiyo. Tunakwenda kupoteza maana kabisa ya kukuza utalii katika nchi kama tusipokuwa makini na namna ambavyo tunashughulika na swala la Stiegler's Gorge. Na Mheshimiwa Spika, wewe ulivyokuwa mwanafunzi, ulivyokuwa unafanya kazi wanyamapori, umekaa Selous, ulikuwa game warden Selous, hebu jitazame namna ambavyo tutaondoa hii miti na Selous itakavyokuwa imekufa na historia yako itakuwa imekufa kabisa. Kwa hiyo lazima tulitazame jambo hili kwa mapana yake. Mheshimiwa Spika, lingine ni ile ambalo limezungumzwa na kamati, swala zima la vitalu. Nilikuwa naomba Mheshimiwa Waziri tu, ndugu yangu Kigwangalla, kwa kuwa tumeona kwamba kuna tatizo la kisheria ambalo limetokea na kwamba maagizo ambayo ameyatoa kwa nia njema kabisa, lakini maagizo ambayo yametolewa kinyume na sheria, Turejee kwenye status quo. Na nilikuwa nakuomba Mheshimiwa Spika uagize serikali turejee kwenye status quo wakati marekebisho mengine yanafanyika ili tusiathiri sekta hii.
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Spika.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani. Yanaonekana mpira leo utakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa. Anakwenda nani yule? Anasogea mbele pale, naona anapiga mbele pale. Dakika ni ya 3 kabla mpira hujapoa. Mambo yamekuwa mambo uwanjani hapa. Ilipigwa cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi, ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtambaa wa panya ule, ikarudi, akafumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.